Labda hongera kwa ushindi.
Sana. 5G. 5G. Mwaka mpya wana Yanga sio tarehe 31. Mwaka mpya wana Yanga ni tarehe 29. Sio kama nielewa hapo?
Nakuelewa.
Kama we mwana Yanga huna hela ya kutoka na baby, hauna hela ya kununua pilau, hauna hela sio ya kununua nguo, wala usiwaze furaha umeipata leo. Au uongo wana Yanga?
Kweli kweli.
Hii ndio furaha ya wana Yanga leo. Inaitwa nani? Tano. Huu ni muondoko wa tano. Asante Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tumemaliza mzunguko wa kwanza, tunazidiwa pointi hii. Ila Simba atadondoka tu mzunguko wa pili, atajikwaa tu. Wana Yanga, hii ndio Yanga tunaoitaka. Pacome Zouzoua mmemwona? Kapiga ngapi? Tatu.
Man of the match.
Achana naye. Anakimbia ni shida. Boka karudi kwenye moto wake. Aucho anaonekana. Sasa hii ndio Yanga tunaofanyaje? Tunaoitaka. Na inatuletea ubingwa. Wana Yanga wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari, nawaambieni ukweli. Yanga imerudi. Tunachukua ubingwa, kombe la ligi, la Mapinduzi, kila kombe tunaibeba. Tumesikia furaha sana. Leo nilionayo leo, nakuambia nimeacha, ninaenda kumchinja kuku wangu na mtafuna. Nina raha sana, sana kabisa.
Kwa hiyo uwanja wa KMC kwako unaona raha kwa hapa.
Sasa hivi Yanga kokote atakokwenda anafunga. Hata akirudi kule Chamanzi anafunga. Yanga imefunguka. Yanga imekuwa raha. Dube lazima achukue kiatu. Sio kama umenielewa hapo? Huyu Aziz Ki na ataenda naweza akachukua nani kiatu bado hajafunguka. Dube tumemuona. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Wana Yanga, mwaka mpya ni leo tarehe 29 au ni tarehe 1? Tarehe 1 ni leo. Wewe kuna siku leo utapata furaha kama leo? Ipo? Wana Yanga mnaoniona kwenye vyombo vya habari, kuna siku kama leo, hata kama ni siku ya kupiga mwaka mpya na mambo mapya labda ukatimize. Leo ndo mwaka mpya ya kila mwana Yanga.
Labda kauli ya Mkenja Rubani, mchezaji wa Fountain Gate, ndio kauli ambayo iliwapa jeuri Young Africans kuwafunga goli 5 Fountain Gate.
No. Unajua Yanga ina kisasi. Tabora alichokifanya tuna kisasi. Yaani na hapa na bado. Hii ni salamu kwa Waranyani, Makongo, Mazembe. Hii ni salamu. Kila timu ikija inafungwa. Mazembe akija hapa anachezea sita. Sio kama umenielewa hapo? Na mimi goli moja au kidole kimoja kinaweza kikavunja chawa. Tukiangalia Simba yeye anabebwa. No, Simba anabebwa. Ndugu mwandishi wa habari, kila mtu anaangaliaga filamu. Kila mtu akiwa anaangalia filamu, tunaona si mchawi anakuwa paka, sio mchawi. Kinachobeba wasanii ni kompyuta. Sasa na Simba inabebwa na nani? Na refa. Kwa refa kama kompyuta, sio kompyuta mfano wake yani. Kwa hiyo timu ambayo ibebwe Afrika ni timu ya injinia.
Kiwango cha Clement Mzize.
Mzize ni mchezaji mrefu kwanza, toru. Anaweza kala pilau sahani 30 na kula chapati rundo zima.